Januari 16 mwaka 2021, macho ya dunia yalikuwa yakitazama namna ambavyo mchakato mzima wa uchaguzi uliokuwa ukiendelea huko nchini Uganda. Sasa tangu siku ya jana, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Uganda ilikuwa ikitoa matokeo ya awali ya kura ambazo zimekuwa zikihesabiwa kutokana na uchaguzi ambao ulifanyika siku ya Alhamis ya wiki hii. Sasa Tume ya Uchaguzi nchini Uganda imemtangaza Yoweri Kaguta Museveni kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika mnamo Januari 14 mwaka 2021. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na tume, Bwana Museveni amepata kura 5,851,037, ambayo hiyo ni sawa na asilimia 58.64 ya kura zote zilizopigwa. Katika uchaguzi huo, mpinzani mkubwa wa Yoweri Museveni alikuwa ni mwanamuziki Bobi Wine, ambaye yeye ameshika nafasi ya pili kwa kupata kura 3,475,398, ambayo hiyo ni sawa na asilimia 34.83 ya kura zote zilizopigwa. Bobi Wine hata hivyo alitangaza kutokukubaliana na matokeo hayo tangu siku ya jana, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo ilitoa matokeo ya awali ambayo yalimuonesha yeye kuwa nyuma kidogo kwenye kura hizo. Idadi kamili ya watu waliopiga kura walikuwa 9,978,093, ikiwa ni sawa na asilimia 57.22 ya idadi ya watu wote waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hii ina maana kuwa zaidi ya asilimia 40 ya waliojiandikisha hawakujitokeza kupiga kura. Rais Yoweri Museveni ambaye yeye amegombea kwa muhula wa sita kuwania nafasi hiyo, na nikukumbushe kwamba ameongoza kwa miaka 35 akiwa rais na bado amegoma kung'atuka madarakani kwa kugombea tena kwa muhula huu wa sita ambao ataiongoza tena nchi ya Uganda. Bwana Museveni ambaye umri wake mpaka hivi sasa ni miaka 76, yeye anadai kuwa amelifanya taifa hilo kuwa na maendeleo makubwa, wakati Bobi Wine ambaye yeye umri wake ni miaka 38, jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi, yeye anadai kuwa yupo kwa ajili ya kuwakilisha vijana ambao wanapinga utawala wa Bwana Museveni kwa sababu amekaa madarakani kwa muda mrefu. Licha ya yote hayo, siku ya Ijumaa pia Robert Kyagulanyi mara tu alipozungumza na waandishi wa habari alitoa taarifa kwamba nyumba yake ilikuwa imezungukwa na askari ambao hakujua hasa walikuwa wana shida gani, lakini alipouliza walisema wako pale kwa ajili ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.